Kwingineko ni kwamba sekta ya utalii mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi imepigwa jeki baada ya wawekezaji kuwekeza kwenye miradi ya utalii inayolenga kurejesha hadhi ya mji huo. Wakenya wanaoishi ughaibuni wameanzisha mradi wa shilingi bilioni 5.2 zitakazowezesha ujenzi wa nyumba 400 za kifahari ambazo zitachangia katika kukuza utalii. Awamu ya kwanza ya mradi huo utagharimu shilingi bilioni 1.2 ambapo nyumba 100 zitakazomilikiwa na Wakenya wanaoishi Marekani na ambazo pia zitatumika kama vyumba vya watalii zitajengwa. Wawekezaji hao wameitaka serikali kupanua uwanja wa ndege wa Malindi ili ndege kubwa kutoka bara Ulaya ziweze kutua.
We were confident with this investment. And so today has just brought a confirmation that the decision that we made was a good decision. And we have seen all the investors and the people that are going to be doing the constructions. I met all the people here and even other fellow investors. And we are very optimistic about this project. And we know that in 18 months, we shall be handed the keys.
Malindi in itself has a phenomenal history. It's got a wonderful coastline, wonderful people, and those who are investing here would be here to appreciate that.
We hope this plea is going to be heard, and we hope that our government is going to be very proactive in trying to make sure that these resources that are needed are available to foster business and investment activities within the larger counties, especially Malindi.
Serikali ya